Sio rahisi kwa mtu kutoka nje ya nchi akaja kuchimba madini akaondoka nayo. Serikali ipo kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, mpaka kwenye kijiji na kitongoji. Kitu kilichotokea hapa ni kwamba Watanzania wengi bahati mbaya hawafahamu kwamba mtu anapokuja kutafiti madini atachoronga chini ya ardhi, atatoa vitu vinaitwa core sample. Zile ni sampuli za madini ambazo anapeleka kwenye maabara. Sasa wakiona hizo wanadhani ni madini tayari yanachukuliwa kupelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo ni jambo la tutaendelea kutoa elimu, afisa madini ataendelea kuwaelimisha. Bahati nzuri mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge wanajua jambo hili, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wanajua, wala wasiwe na wasiwasi. Serikali ipo kulinda rasilimali hizi, hakutaibwa chochote kama kipo. Hakutaibwa chochote hata kama ni kipande kidogo kupelekwa nje ya nchi. Na hizi sampuli akisha kuzikamilisha hapa, kwenye sheria yetu ya madini, anayehifadhi zile sampuli ni GST, Geological Survey of Tanzania, ambaye ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo jambo hilo wasiwe na wasiwasi, rasilimali zao ziko salama. Helium ni gesi ambayo inatumika kwenye viwanda, wanaita ni high tech gas ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza mabaluni, inatumika kutengeneza ndege, inatumika kutengeneza kompyuta, simu, na kwenye mahospitali. Kwa hiyo ni gesi muhimu sana ambayo inahitajika kwa wingi kwenye mambo ya kiteknolojia. Okay, number 2. Michel Drilling Tanzania, Container Concept Limited, Nyika Drilling. How did you obtain this?
We went through bidding process.
Which one?
Through the bidding process to obtain.
Unaweza kukuta ni mtu huyo huyo na exchange mikono tu kwa ajili ya kuja kutengeneza transfer price.
Kwa mantiki hiyo kwenye Helium Global atatoka. Kwa maana sio contractor.
Sasa toa hapo. Muwape thamani wa Tanzania wenzenu. Fanya kazi kwa uaminifu, muwahi kazini, mtoke kwa wakati. Tuna shida moja ya Waswahili, wakiajiriwa mahali fulani baada ya kupata hela ndio kwanza wanachelewa kazini, udokozi dokozi, uongo uongo, kila siku unafiwa. Hivi vitu vinatufanya Watanzania wengi zaidi tunakosa hizo fursa. Kwenye mtubebe picha Watanzania wote milioni 50, milioni 60, mtuvishe nguo. Fanya kazi kwa nguvu, wakitaka leba wakati fulani wasitafute mahali kwingine, waje Tanzania. Hata wakipata mgodi Kenya waje kuchukua leba kutoka kwetu, sivyo jamani? Lakini kama kuna mambo yoyote ya unyanyasaji, kila aina ya dhuluma, mtuambie mapema, tutashughulika nayo, si ndio? Tumewapa leseni ili wafanye katika mazingira mazuri, si ndio jamani? Na mna mbunge wenu hapa machachari sana, anawatetea kila wakati. Mumuombee, si ndio? Na ikifika muda wa uchaguzi mkumbuke kwenye ufalme.